Pindi tu baada ya kuhitimisha masomo ya darasa la 8, Jacinta, ambalo sio jina lake halisi, alichukuliwa na ndugu ya babake aliyeahidi kumsomesha kwa hiari, kwani wasemavyo Waswahili, undugu ni kufana. Baada ya msichana huyo kujiunga na kidato cha kwanza, mjombake alianza kumdhulumu kingono.
This is a man nimemheshimu sana, he's my uncle. Nikajua tu he cannot do anything evil to me. So tukifungua shule akanipeleka, kosa ananipeleka shule. So on the way akastop kwa hoteli ingine hapo, sijui akabook room. Yeah, saa mimi akanikujia kwa gari akaniambia ati follow me, nikamfuata. Sasa kufika huko, hey,
Dhulma hii iliendelea bila kukoma hadi alipofika kidato cha 4. Jacinta asijue atamweleza nani.
kitu ilikuwa inaniambia in the first place, ukisema hata una evidence. Alafu the other thing, hakuna mtu angekuamini juu huyu ni mse ako respected in the society. When it comes to maybe defining Christianity in terms of action, wanaweza mdefine as a good Christian juu he's always there for the society, the community.
Anasema fikra za kujiua zilimtawala na afya yake ikadhoofika. Shuleni wenzake walikuwa wakimfanyia kejeli wasijue yaliyokuwa yakimsibu, nyumbani mikononi mwa mlezi wake. Mjombake huyo ambaye pia ni mchungaji anayeheshimika katika kanisa moja kaunti ya Bungoma, alikuwa akimtishia siku zote kuwa angeacha kumlipia karo endapo angefichua unyama aliokuwa akimtendea, na hata wakati mwingine akimwambia hana ushahidi wowote dhidi yake.
So nikisikia na knock, mi nikaingia chini ya kitanda juu nilijua tu chenye anaenda kunifanyia.
Ni dhulma ambayo hakudhubutu kumweleza mtu yeyote hadi alipoingia chuo kikuu, huku mjomba wake akimpiga marufuku kuonekana na mwanaume yeyote. Hatimaye alitoroka nyumbani na kwa bahati nzuri akakumbana na shirika moja la kijamii ICL linalosaidia vijana wanaopitia changamoto sawia.
Young girls, young children, women, even men, they are suffering. We need to improve the community justice mechanisms. People need to know the services are there, and the lack of reporting, the cases become now big. You either end up having suicidal tendencies, your mental health becomes compromised, your emotional well-being becomes compromised, because there's that shame, there's that culture of silence around gender-based violence.
Kwa sasa mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Taita Taveta anapewa nasaha ya kitaalamu, kwani anasema fikra za kujitoa uhai zimekuwa zikimjia mara kwa mara.
There's this thing that ilikuwa inaniambia sasa, like, you cannot live anymore, just kill yourself. Juu this is too much for you.
Baada ya kutoroka nyumbani kwa mjombake, amesitisha msaada wa kimasomo kwake, lakini Jacinta anasema kamwe hajutii na yuko radhi kuacha kusoma ili aepuke dhulma hiyo.
So nilibidi tu nimejiambia enough is enough. Juu in high school nilikuwa navumilia juu actually hata ningeenda home, that meant nimeterminate my education.
Kwa sasa Jacinta anatumai atapona kovu la dhulma hiyo, huku akipania kuhamasisha jamii kuhusiana na swala hilo. Timothy Simwa, K24, Wikendi.